Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa masaa haya ambayo umetupatia. Tunapoingia katika neno lako, tunakualika ukapate kuwa pamoja nasi. Maswali ambayo yameulizwa Bwana, tunakuomba ukayajibu kupitia mtumishi wako. Mapenzi yako yatimizwe tunapoanza mpaka tutakapomaliza. Ni kwa Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Kuna maswali ambayo yamekuja hapa na ni maswali mazuri tu. Swali la kwanza linasema kila mtu analofanya hasa jema hutegemea Mungu. Alafu anasema sawa. Kwa hiyo anajua kila jambo ambalo mtu anafanya jema nategemea Mwenyezi Mungu. Amesema sawa. Je, mwanadamu huyu anayejihusisha na mambo ya watu, yani mbea huyo, hatosheki na nafsi yake, ni mtu wa aina gani? Alafu anasema saidia na Biblia tuelimishe pia, yani mtu huyu lake ndilo bora kuliko lolote la mwingine. Huyu ni mtu ambaye ni mfitini ama mbea kwa Kiswahili cha huku. Ni mtu ambaye kawaida yake anapenda kuona watu wa Mungu wakiteseka, yani anataka yeye peke yake awe ndiye anapata kila jambo jema peke yake, mtu mwingine asipate. Sasa ukipata jambo na likawa linafurahisha watu wengine, kwake huyu umemletea balaa, inakuwa ni taabu, inakuwa ni shida, inakuwa ni matatizo, kwa sababu hataki kuona mtu mwingine akifaulu. Ni yeye peke yake tu, mambo mazuri yawe yake, mambo ambayo ni matamtamu yakuwe ni yake, wewe ukae na mambo ya pilipili. Yaani ni mtu ambaye ni mtu aliye na wivu, hataki kuona watu wa Mungu wakikaa vizuri. Maana huyu ni mtu ambaye kawaida yake ni kuangalia watu wengine wakiteseka. Sasa mtu kama huyu, maandiko kuna vile ambavyo yanamzungumzia. Hebu nisaidie kitabu cha Kumbukumbu la Torati 27 aya yake ni 24 kama sijakosea. Kumbukumbu la Torati 27 aya yake ni 24. Kuna vile Mungu anavyomzungumzia mtu kama huyu. Maana ni mtu mbea, mtu wa fitina, mtu ambaye hataki kuona watu wakinawiri. Yeye anataka mambo mazuri yawe yake tu. Kuna vile ambavyo Mungu anamzungumzia. Kumbukumbu la Torati. Unajua jana tuliona Biblia peke yake ndicho kitabu duniani kimebeba majibu ya maswali yako yote utakayouliza. Biblia. Hakuna kitabu kingine duniani kina majibu, hakuna, tafuta. Na tukakwambia ikiwa labda utakuwa na kitabu kama hicho ukituletea utatusaidia, maana itatusaidia tena kuweza kuelewa. Sasa Mungu anasemaje kwa mtu kama huyu? 27 aya yake ni 24, kitabu cha Kumbukumbu la Torati ama the book of Deuteronomy. Inasema
24. Inasema na alaaniwe apigae mwenzake kwa siri, na watu wote amina.
waseme Mungu anasema hivi, wakaaji wa Ndavaya, ati alaaniwe mtu yule ampigae mwenzake kwa siri. Yaani anaanza kumsema sema kwa siri, anamharibia mwenzake jina kwa siri. Bwana, unaona yule jamaa, usione tu ako hivi, yule jamaa mbaya, yule jamaa unajua, huyo jamaa amefanya, na huna ushahidi, hauna hata evidence ya kusema kwamba ni hivyo ilivyo. Unatembea ukiharibia mtu jirani yako, unatembea ukiharibia labda kiongozi wa maeneo haya, labda chifu wa eneo hili, hata yule chifu bwana usimuone hivyo, yule jamaa ni mbaya, yaani unamharibia jina. Mungu anasema alaaniwe mtu kama yule ambaye anaharibia ama anampiga jirani yake kwa siri, na watu wote waseme aje mwalimu wangu?
Amen.
Amina. Kwa nini watu wote waseme amen? Ni kwa sababu mtu kama yule ni muuaji kulingana na Biblia. Unajua nimeambiwa nitoe maandiko ya Biblia mwalimu wangu.
Naam.
Mtu kama yule ni muuaji. Yohana wa kwanza, barua ya kwanza ya Yohana 3, nipe andiko lake la 15. Mtu kama yule ambaye ni mfitini tu, yaani akiona watu wamekaa vizuri anaenda kuharibu jina la huyu. Akitoka pale nimezungumza naye, anapeleka tena maneno kwa mwingine. Unajua jamaa tumekuwa naye sahi, na vile anakusema oh, hata ukijua tu Ni mimi ningempiga kabisa. Oh, anashafitini huku, wewe unabaki unanuna mwingine na hakuna kitu umesema. Mungu anasema mtu kama yule alaaniwe, na watu wote waseme amen.
Amen.
Kwa nini mtu kama huyu alaaniwe? Maana ni muuaji. Soma andiko msomi.
3 3:15 nasema, kila amchukiaye ndugu yake.
15. Yaani kama wewe uko na chuki na ndugu yako, sio lazima ndugu yako akuzaliwa, hapana.
Naam.
Hata jirani yako ni ndugu. Kila amchukiaye ndugu yake,
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Hiyo ni Biblia inasema.
Naam.
Kwa hivyo ukimchukia ndugu yako, wewe kulingana na Biblia, kwa macho ya Mungu, wewe ni nani mwalimu wangu?
Muuaji.
Na katika amri 10 za Mungu, amri ikasema usiue.
Usiue.
Ina maana ukiua wewe umekuwa mvunja sheria, umekuwa ni mdhambi, na watu wote waseme amen.
Amen.
Kwa hivyo utakuwa umevunja amri ya Mwenyezi Mungu. Na unajua maandiko yanasema amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa, mwalimu wangu.
Naam.
Sasa mtu kama huyu atakuwa amevunja amri ya Mwenyezi Mungu, na ukivunja amri ya Mungu, je, mtakuwa marafiki na Mungu?
Hapana.
Nisaidie Yakobo 2 aya yake ni ya 10.
2:10 Yakobo.
Yakobo 2:10.
Biblia inasema.
Sasa uangalie mkaaji wa Ndavaya, kama itakuwa kazi yako ni kusema sema watu, uangalie maneno ya Mwenyezi Mungu yanasema wewe kumbe wewe ni muuaji, na wauaji hawaingii mbinguni. Hiyo kae ukijua hiyo, wauaji hawaingii mbinguni.
Naam.
Andiko linasema aje? Soma
Yakobo 2 aya 10 nasema, maana mtu awaye yoyote atakayeshika sheria yote
aya yake ni ya 10. Mtu ambaye yote atakayeshika sheria yote ila
ila akajikwaa katika neno moja
akajikwaa katika neno moja.
amekosa juu ya yote.
Yaani ukisema mimi nimeshika sheria za Mungu, amri za Mungu, sina sanamu.
Naam.
Na kweli tukikuangalia una sanamu mwalimu wangu, hauna hirizi umefunga kwa kiuno ama kwa mkono ama wapi,
Ndio. Kabisa. Ndio. Naam.
umeshika, hauna sanamu mwalimu wangu.
Ndio.
Na tukikuangalia vizuri haujaingia kwa nyumba ya jirani yako, yaani hujakuwa na uhusiano na mke wa jirani yako ama mume wa jirani yako, lakini umechukia.
Kabisa. Ndio.
Maandiko yanasema umevunja nini?
Sheria.
Umevunja sheria. Endelea na andiko. Kwa nini?
Inasema 11, kwa maana yeye aliyesema usizini,
Soma. Ni kwa sababu yule Mungu aliyesema usizini,
aliyesema usizini, pia alisema usiue.
ndiyo Kwa hivyo yule Mungu ambaye alisema usizini ndiye amesema usifanye nini mwalimu wangu?
Usiue.
Na ni kweli tumekuangalia tukaona wewe si mzinifu, lakini wewe umbea, yani wewe ndio unaitwa redio ya Ndavaya.
Naam.
Jambo likitokea kutokea kule asubuhi, ikifika kule ushasambaza kila mtaa wanajua jambo kwa fulani amepigwa leo na mke wake paka, yani hey, jamaa amepigwa, watu wa Ndavaya washajua wewe ni muuaji kwa maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Haujazini ndio, lakini wewe ni mumbea, wewe unakosanisha watu, wewe umejaa chuki, yaani wewe hutaki kuona watu wakikaa kwa amani. Hata mtu akikula kwake leo vizuri nyama na wali, ama amekula nyama na sima, mwalimu wangu, asubuhi atajua kwa fulani leo.
Naam.
Yaani wewe unajifanya uko na pesa ati kwa sababu jana aliokota shilingi 100 na huku mtupa hiyo shilingi ndio aokote. Ati ameokota shilingi 100 akanunua kwake, wamekula nyama. Hiyo imekuwa ni makosa Ndavaya.
Mpuzi huyo.
Yaani umefanya makosa, haustahili kabisa kula nyama.
Naam.
Yaani wewe umekuwa mgonganishaji kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Wewe ni muuaji, na wauaji mbinguni hawaingii.
Kabisa.
Ni kwa sababu wewe utakuwa umejila. Na hata unajua hata Qur'ani imesema hilo jambo mwalimu wangu.
Oh.
Hata Qur'ani imesema jambo kama hiyo.
Sijui.
Wewe ukijitungia mambo ukijiwekea yametoka nafsini mwako. Nisomee Qur'ani sura ya 4. Inaitwa Suratul Nisa. Qur'ani sura ya 4 aya 79.
Quran.
Sikiliza vile kitabu hiki kinasema. Yaani wewe kwa maneno ya Mwenyezi Mungu una balaa. Qur'ani sura ya 4 Aya 79 inasema aje msomi?
Aya ya 79 inasema, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Na 9. Sawa. Yaani kama umetenda jambo jema mwalimu wangu, Qur'ani inasema hilo jambo jema, wema huo umetoka kwa nani?
Naam, kwa Mwenyezi Mungu.
Alafu
Na ubaya uliokufikia
sasa kama wewe ni mzinifu, wewe ni mumbea, ubaya uliokufikia
unatoka nafsini mwako.
kwa hivyo wema umetoka kwa nani?
Nafsini mwako, kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu.
Wema umetoka kwa nani? Na ubaya umetoka wapi?
Nafsini mwako.
Haiwezekani ubaya ukuwa umetoka kwa Mungu, haiwezekani.
Ni kweli
Ndio maana hata Qur'ani imekataa.
kabisa
Kwa hivyo ukitenda jambo jema, Qur'ani inasema limetoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini jambo mbaya limetoka wapi?
kabisa, nafsini mwako.
Wewe mwenyewe ndio umegenerate hiyo, imetoka nafsini mwako. Ndio sababu unaona ubaya wote hauwezi ukaendeshana na Mwenyezi Mungu. Wewe mwenyewe umejitungia na ukajiwekea mambo. Ndio sababu Mungu anasema wambea wote, wakosanishaji wote, walaaniwe wote, na watu wote wa NDAVAYA waseme aje?
Naam.
Amina.
Amina.
Yaani amina ni ikuwe hivyo.
Iwe hivyo, walaaniwe.
Ikuwe hivyo. Na ole wako kama itaendelea kuwa hivyo, peponi huingii. Sasa wewe utaanza kujipanga, utaingia pepo ya nani? Nafikiri swali hili nimelijibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Swali la pili liko hapo mwalimu wangu.
Naam.
Na kuna box uko pale. Unajua tunapoona maswali tunafurahia, tunajua watu wa Mungu wanasikiza na wanazidi kupata kubarikiwa.
Wanasikiza. Naam. Kubarikiwa.
Kuna swali liko hapa, kuna moja nililiacha nimalizie la mwisho, maana hilo kidogo hatari sana. Muulize swali anasema hivi: tunaamini Yesu ni Bwana. Wamebarikiwa sana kama unaamini Yesu ni Bwana.
Amen.
Maana Qur'ani inasema Yesu ni Bwana kabisa.
Kabisa.
Biblia inasema Yesu ni Bwana. Kwa hivyo hiyo tuko pamoja.
Naam.
Huyo anasema tunaamini Yesu ni Bwana.
Ndio.
Tena ni mkombozi. Aya, tena ameongeza la pili. Yesu ni Bwana na ni mkombozi wa ulimwengu.
Kabisa. Na mkombozi.
Sasa hoja iko hapa, swali lake. Hawa manabii ni kina nani? Sasa manabii hao sijui ametaja wakina na manabii gani? Hawa manabii ni kina nani? Ni waganga ama ni miujiza kutoka kwa Nigeria? Unajua kwa muuliza swali ubarikiwe mahali ulipo. Unajua unaposikia manabii, mwalimu wangu, manabii wako duniani wengi na hata Mungu amewaita manabii.
Naam. Sana.
Lakini sasa hoja inakuja, ni nani amewatuma?
Hapo sasa.
Hapo ndio nafikiri kuna hoja.
Ndio.
Hebu nipe kitabu cha Yeremia 14, soma andiko lake la 14. Ni manabii ndio, lakini hoja nani kawatuma? Ndio huyo ameuliza ni waganga ama ni miujiza kutoka Nigeria? Yaani unaona mtu amekuja na mipete, amejaza mapete kwa mkono, pete ya green, ya blue, ya red. Yaani mkono ukiangalia inakaa ya boxer, imejaa mapete pande hii na pande hii. Hata kuosha nguo hawezi, ni mapete, mapete ya uganga. Ngoja nikwambie, usione mtu amevaa mapete makubwa makubwa ukasema unajua yule ni msomi sana, yule ni alim. Hakuna alimu pale, yule ni mganga wa kienyeji.
Yeremia 4 na 14.
Yeremia 14. Ati mtu amejaza mapete kwa mkono, unasema yule ni mtu amesoma vizuri. Yule ni mganga. Ukichomoa zile pete kwa mkono, hakuna kitu atafanya.
Naam.
Yaani umeenda na nguvu zake. Anahitaji zile pete ndio afanye kazi. Ndio sababu unaona huyu amesema ama ni miujiza kutoka Nigeria. Maana Nigeria ndio uganga unapikiwa. Nigeria. Mtu akija akikuwekea mkono hivi, watu miereka chini, wanaanguka chini. Kwa sababu gani? Mipete zile zimejaa majini, marohani, maifritu yamejaa kule. Sasa huyo mtu akizungumza mambo fulani, watu wanaanguka chini, wanaporomoka tu. Kwa nini? Yaani wanasema kwamba ni nguvu kutoka kwa Mungu, kumbe ni nguvu za mapepo, nguvu za mifritu, za marohani. Soma andiko msomo.
14 aya yake ni ya 14.
14 Yeremia ya 14.
Biblia inasema yafuatayo: ndipo Bwana akaniambia, hao manabii.
Inasema ati Bwana Mungu anamwambia Yeremia, maana Yeremia ni nabii wa kweli wa Mungu.
Naam. Kabisa.
Sasa Mungu anamwambia Yeremia, anamwambia aje?
Hao manabii
Yeremia, Mungu anamwambia Yeremia, Yeremia sikiza, hao manabii, yani kuna manabii wengine wamejitokeza kwa mahali.
wanaotabiri uongo
Hao manabii wanatabiri uongo.
kwa jina langu,
Wanatabiri uongo kwa jina la nani?
kwa jina langu.
Wanasema ati Mungu ameniambia, Mungu amenionyesha, Mungu amenitabiria, nikupe maji ya upako, nikupe mafuta, na ni mafuta hii ya uto hii ya kupika tu. Lakini unadanganywa kwamba ni mafuta ya upako. Hii mafuta ukipaka hata kwa nyumba yako, mikosi itaenda, kisirani itaenda. Nikuulize swali, kisirani itapelekwa na mafuta ya uto wapi? Kisirani.
Na wewe mwenyewe ndio kisirani.
Sijui kama tunaelewana msomaji.
Kabisa.
Ati na unadanganywa, unaambiwa mafuta haya yanaondoa kisirani.
Naam.
Na ni mafuta ya uto ya kuchoma chapati. Wewe leo umepimiwa mafuta kachupa kanatoshana hivi. Unaambiwa ni mafuta ya upako shilingi 5,000. Mtu unatoka Ndavaya unaenda kutafuta mganga ambaye amejivalia masuti, yaani unaambiwa kwamba ako na mafuta ya upako. Kumbe mafuta haya ni mafuta ya kupika chapati, lakini ameongezwa kachumbari gani, imewekwa majini na marohani ndani yake. Ukipakwa moto unaanguka chini. Unapata mama amechukua pesa ya biashara, mwalimu wangu.
Naam.
Mama pesa alipatiwa na mume wake. Umetufundisha mambo ya family, mimi sifundishi family.
Kabisa.
Yaani mama mzee aliona mama anakaa nyumbani tu, kazi yake ni kuchukua simu, kucheza ile mchezo ya nyoka inazunguka ikienda juu inakula mkia yake, nyoka kwa simu, anaona mke wangu anaboeka sana. Amechukua pesa akamwanzishia biashara. Mama akae pale mzee anapoenda kufanya kazi zingine ili wasaidiane katika maisha.
Kabisa.
Mama anaambiwa, anaonyeshwa na marafiki zake. Hebu nisomee kitabu cha Isaya, mwalimu wangu, tunarudi pale.
Naam.
Isaya 8:19.
Isaya 8:19.
19. Anaambiwa na marafiki zake, mama njoo, njoo tukuonyeshe mahali utapata mambo. Tumepata muombaji mahali. Tumepata muombaji atakuombea hii biashara yako itanawiri. Mama anasikiliza, anaona, eh? So unaona hata kwangu vile fitina inaanza. So unaona hata kwangu vile kumekaa, wewe hujui anakuwa wapi na wapi.
Naam.
Mama anadanganywa, anaenda mahali ikiwa ni Mavueni ama ni kule kule Shakahola ama ni wapi, anaenda anapatiwa mafuta. Mzee akiamka asubuhi, mwalimu wangu, hiyo nyumba akigusa TV ni mafuta.
Ni mafuta
Ala, mama fulani, hii imekuwaje? Mafuta upako.
ya upako
Ala, TV imejaa mafuta.
ya kupaka ya
Mlango, mzee akishika mlango afungue, imejaa mafuta. Mzee akiingia kuvaa nguo imejaa mafuta.
mafuta.
Yaani kila sehemu ni mafuta, mpaka kwa kitanda ni mafuta. Watu wanadanganywa. Ala, sikiliza vile Mungu anakuambia. Isaya 8:19, soma msomi.
Inasema msomi, na wakati watakapokuambia
Inasema, sikiza mama nani, sikiza mama nani, hata mzee sikilize. Ati wakati watakapokuambia aje,
tafuta habari kwa watu wenye pepo
tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi.
na kwa wachawi waliao kama ndege,
Kumbe kazi yao ni kulia kama ndege, hawaongei lugha ya kawaida. Wanaongea kama ndege, ni wasekara wawoshinde kaka. Yaani hawaongei lugha ambayo mwanadamu anaelewa.
naam,
Wanaongea kama ndege na kuvaa nini?
na kunong'ona.
Na kunong'ona. Soma.
Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Je, haiwapasi watu wa Ndavaya kutafuta habari kwa Mungu wao?
Je, waenda kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Je, Mungu anauliza wakaaji wa Ndavaya, utoke uende kutafuta habari kwa mtu aliyekufa kwa ajili ya watu walio hai. Mungu anajua waganga ni watu waliokufa.
Naam,
Waganga, they are dead people, ni watu waliokufa. Mganga hawezi hata mwenyewe kujisaidia. Sijui kama tunaelewana.
kabisa.
Utapata mganga anakuambia niko na dawa ya kuondoa umaskini, na yeye mwenyewe ana mattress.
Ikinyesha ananyeshewa
Na ni mganga, na watu wanaenda kwake wanaamini.
kabisa.
Watu wanaenda kwake wanaamini kabisa huyu anaweza kututatulia shida. Mwenyewe shida ako nazo, akitembea ako na chawa. Msomi.
Na
Na anaondoa nini?
anaondoa mikosi.
Anaondoa umaskini. Mwenyewe ako na chawa, amevaa mpaka ilizi. Ala? Mungu anauliza watu wake waende kwa watu waliokufa badala ya watu walio hai. Sasa mkaaji wa Ndavaya unastahili kwenda wapi? Mstari wa 20, soma hiyo.
Anasema na waende kwa sheria
Mungu anasema, Mungu anasema waende kwa sheria na ushuhuda.
na ushuhuda, ikiwa wasemi sawasawa na neno hili,
Kama hawasemi sawa sawa na neno hili ambalo ni Biblia kwao.
bila shaka kwao hapana asubuhi.
Ukiona mtu anakuambia wacha nikusomee kitabu ambacho sio Biblia, ujue ni mganga. Ati nimesema aje msomi ndio tuelewane vizuri.
Nisije kuwa naongea peke yangu hapa.
Naam.
Sikia, narudia.
Ndio.
Ukiona mtu anakuambia wacha nikusomee kitabu kingine ati mapepo yaende, ambacho ni kando na Biblia, ujue ni nani?
Ni mganga
Ni mganga. Na waganga ni watu waliokufa, na waganga mbinguni hawaendi
kabisa.
Mungu anasema ni watu wanalia kama ndege na kunong'ona. Nilienda kuhubiri maeneo ya hapa juu, kunaitwa Mbwaleni, mwalimu wangu.
Naam. Ndio.
Hapa juu Mbwaleni.
Ndio.
Katika pita pita zangu tukitembelea watu katika maboma.
Ehe.
Maana tunatembea tukiombea watu katika maboma. Kwa sababu katika jina la Yesu Kristo hakuna ugonjwa umewahi shindwa, hakuna pepo limewahi simama mbele ya Yesu.
Hakuna. Amen.
Vyote huwa vinaenda. Hata sasa, hata kama kuna mganga hapa Ndavaya anasikia, ajue jina la Yesu limetosha kufukuza hizo vitu zote zitokomee mbali, na Yesu apate kusimama katika hiyo nyumba.
Anatetemeka saa hii. Amen. Amina.
Sasa tunapoenda tukakutana bwana mmoja akasema, bwana, mmefanya vizuri kututembelea. Yaani maombi mlete hapa, mmefanya vizuri sana. Hata mimi uniombee. Tukamuuliza tunakuombea nini? Tukiangalia mguu wake msomi, mguu unatoka mabuu hapa Mbwaleni.
Pole.
Mguu unatoka mabuu. Tukamuuliza brother, ni nini kilitokea? Akaniambia, sikiza, nilikuwa nimeenda kutembea kwa rafiki yangu pale, tukapatana na dada mmoja ambaye dada huyu tulikuwa tunadaiana kidogo, na sasa nimekosa nimelemewa kumlipa kiasi kidogo, mwalimu wangu.
Naam.
Na akajieleza vizuri, lakini dada yule akamwambia, wewe utanitambua mimi ni nani? Utatambua mimi ni nani? Akampiga kofi hapa hivi, utajua mimi ni nani? Hivyo tu pa, akasikia amepigwa stima, yaani mguu ikawaka, mguu ikawaka. Akifika nyumbani mabuu yanatoka.
Pole sana.
Nawaambia kisa cha kweli hapa Mbwaleni. Mabuu yanatoka msomi. Angalia vile watu wametegemea waganga badala ya kutegemea Mungu. Tunapofika tunamwambia na mzee, ungependa tuombe hii kitu itoke? Akasema mimi ninapenda sana mniombee hii kitu kinitoke, maana kimenitesa kwa muda mrefu. Ninataka mniombee kitu kitoke. Tukamwambia mzee, sharti ni moja. Hii vitu umefunga kwa mkono, umefunga kwa shingo, umefunga kwa mguu, umefunga kwa kiuno, toa zote tuchome hapa. Akasema ai ai ai, ai, na mkitoa wale wa jamaa watakuja. Ati kwamba akitaka kufanya jambo lote kuna tujini tuwili, tujini tuwili, tena tusichana tujini, sijui alijuaje ni tusichana tuwili tudogo hivi, huwa tunamtolea kumwambia jaribu uone hapa Mbwaleni, siongelee kitu cha mbali, tuwili tunamtokea, jaribu leo uone, jaribu jaribu jaribu. Sasa akawa na wasiwasi, ni wakija nitafanyaje? Tukamwambia mzee, tunaomba hivi vitu iende na hapo tu vitu utatuona. Akasema hapana, wachani nikae nayo, naogopa. Akakataa maombi. Mungu anawaita ni manabii, lakini kumbe ni waganga. Manabii ambao wametokea siku hizi. Rudi Yeremia mahali tulikuwa.
Tunarudi Yeremia
14:14. Mungu anasema hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu. Mungu anasema sikuwatuma, na Mungu anasema hata sijawaamuru, na Mungu anasema hata sijasema nao. Wanawapeni unabii wa maneno ya uongo na uadaa na uaguzi wa moyo wao. Sasa Mungu anauliza swali, mwalimu wangu, ama tunauliza swali hapa Ndavaya.
Ndio.
Je, yeyote hapa Ndavaya ambaye ameamua kufuata maneno ya manabii wa uongo, waganga, amekataa kufuata maneno ya Mungu, mwisho wake utakuwa ni upi? Soma andiko la 16 hapo.
16 inasema haya ya 16 inasema na watu hao waliopewa unabii na wao
Hapo hapo msomi. Inasema aya 16. Watu hao Ati Mungu anasema watatupwa nje
watatupwa nje katika njia kuu za Yerusalemu.
Katika Yerusalemu mpya hawataingia. Kwa nini? Maana walikataa kusikia sauti ya Mungu, wakafuata sauti ya waganga, wakafuata sauti ya manabii wa uongo.
Naam.
Nimekuambia leo hii watu wanatoka Ndavaya wanakimbia Mavueni wapate maji ya upako. Maji, na ni maji hii tunakunywa tu.
Wameacha kwa duka hapo, wanaenda mbali sana.
Unaacha maji hapa ya 50 unaenda kuuziwa 2000. Na ni maji tu.
Ni ujinga ama uwerevu sasa.
Na ni maji tu. Unaacha hapa tena unatumia fare.
Na jirani yako ako na maji hapa tayari
Hapa tu maji yako. Si upige magoti tu Mungu akusikie. Mungu anasema hao ni manabii wa uongo. Yeye hajawatuma hata hajasema nao.
kabisa.
Wewe ukikubali maneno ya manabii, Mungu anasema Yerusalemu mpya hautaingia. Mkaja Ndavaya sikia, hata kama sauti yangu ni mbaya leo, usijali na sauti, sikiliza ujumbe. Mungu anasema Yerusalemu mpya hautaingia kama utaweka tumaini kwa manabii wa uongo, kwa waganga. Ngoja nikuulize, umewahi ona mganga ana advertise kazi yake, anasema mnipate Ndavaya katika duka fulani? Umewahi ona?
Hakuna.
Yeye anakuwekea kibao pale, anakuambia anatibu kisirani, anakinga boma.
Na hujui ni wapi anakinga.
Ukienda pale kumejaa kobe hapo na buibui. Lakini ukimwangalia mwenyewe mwalimu wangu, unampata huko chini kwa mto, huko chini kwa mapango, hata hana nyumba.
Naam.
Sasa kama mganga unafanya biashara ya kweli, kama unafanya biashara ambayo ni ya kumtukuza Mungu, lete wakati kunafanyika soko.
Ndio.
Sijui Ndavaya soko, siku ya soko Ndavaya ni siku gani? Jumamosi. Lete biashara yako hapa Jumamosi hapa na uadvertise, uweke kila kitu hapa. Useme uganga kutoa uganga, kukinga boma shilingi 30, kukinga na chura yako iko pale na kobe, uone kama watu watakaribia hapa.
Watakimbia.
Kwa nini watoroke? Maana ni biashara haramu. Shetani hana kitu kizuri, wacha kutegemea shetani. Manabii, muulize swali, hii ni miujiza ya Nigeria. Anazidi kusema hawa watu hatuelewi, hatuelewi. Mtu ni mgonjwa wa ukimwi, wanasema amerogwa. Ama sana saratani, anasema ni mapepo, hatimaye anakufa. Kwa nini asiseme ukweli? Na yeye ni nabii. Nabii wa uongo hawezi sema ukweli. Kwa sababu gani? Anamtegemea Mungu wa uongo, hategemei Mungu wa kweli.
Ni kweli.
Ako chini ya baba wa kiroho wake. Maana baba ni wawili, mwalimu wangu.
Naam.
Kando na baba ambao walituzaa, baba wa kiroho ni wawili.
Ndio. Naam.
Baba wa kwanza ni yote 12 Waibrania, mwalimu wangu.
Yohana. Waibrania.
Waibrania 12 aya yake ni ya 9 kama sijakosea. Waibrania 12 aya yake ni ya 9.
Waibrania.
12 aya yake ni ya 9. Baba ni wawili wa kiroho. Na usikilize mkaji wa Ndavaya. Baba ni wawili wa kiroho. Sasa utategemea uko chini ya baba yupi? Baba wa kwanza ndio usome.
Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili, walioturudi, nasi tukawastahi.
Sawa, nasi soma.
Basi si afadhali sana,
Si afadhali sana wakaja Ndavaya
kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi.
na kufanya nini? Na kuishi. Kwa hivyo tunastahili kujitia chini ya baba wa kiroho ambaye ni Mungu wa mbinguni.
Na amina.
Wote vile tulivyo watu wa Ndavaya, tukue chini ya utawala wa Mungu wa mbinguni.
Amen.
Huyo ndiyo baba wa kiroho.
Kabisa.
Lakini hawa manabii wa uongo wako chini ya baba wa kiroho wao yupi? Yohana 8:44.
Yohana 8.
Chagua utakuwa chini ya baba yupi? Wa mbinguni ama wa kuzimu?
Yohana 8.
Yohana 8:44.
8:44. Yohana.
Yohana 8:44.
Mambo mazuri sana inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Barikiwa msomaji. Mungu anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kama mmemkataa Mungu wa mbinguni, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Kwa nini?
Yeye alikuwa muoaji tangu mwanzo.
Na ndio sababu unaona hao waganga, hao wachawi wa uongo, mwalimu wangu, hawaombei watu mambo mema.
Naam. Hapana.
Utasikia wanasema wale majirani zako wanaokuchukia tunawalaani, tunawalaani, tunawakemea wakufe. Hapana. Kwa nini wakufe? Kwani hawafai kuokolewa na Mungu? Wewe unaambia jirani yako akufe?
Hapo sasa.
Ndio Mungu anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, maana tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu lini?
Tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Wala kwa nini? Soma.
Anasemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uo.
Kwa nini? Na shetani ndio muongo na baba wa uongo wote. Ndio sababu unaona anataka watu wakufe, mwalimu wangu.
Naam.
Jirani yako, ngoja nikufundishe vile Mungu anataka. Jirani yako akikukosea, hata usimpeleke kwa chifu.
Chifu ako na kazi yake ya kushika wale ambao wanapiga, wanacheza makadi huko chini, wanacheza karata, mwalimu wangu, wale wanapika pombe haramu. Hao ndio chifu ako na kazi ya kufanya.
Kabisa.
Wacheni kumpatia chifu kazi si yake. Hiyo si kazi ya chifu. Mwalimu wangu, sijui kama tunaelewana.
Kabisa.
Tusipatie chifu kazi yake.
Naam.
Hata askari, hiyo sio kazi yake.
Ya kushika.
Kazi ya askari ni kulinda na kuangalia watu wasilete mambo mabaya hapo.
Bas.
Hiyo ndio kazi yake. Lakini ati mtu amekuchokoza hapo, unakimbia kwa askari, askari naomba unisaidie, huyu bwana amefanya hivi. Mungu anasema hivi katika kitabu cha Warumi 12, nipe andiko lake la 19.
Naam. Waroma.
Patia huyu askari kazi nyepesi. Askari ni mwanadamu pia. Askari ni mwanadamu. Unajua nimeona kuna sehemu watu wakiona askari wanakimbia sana, mwalimu wangu.
Naam.
Askari si adui. Askari ni mwanadamu kama mimi na wewe. Ni rafiki kama mimi na wewe. Askari wako wanahubiri kama mimi na wewe. Tuwapende na tusiwapatie kazi ambayo sio yao. Wewe unaonaje mwalimu wangu?
Naam.
Si mwanadamu, Mungu ameumba mwanadamu alale usiku.
Kabisa.
Sasa unapatia kazi askari ya kukaa usiku kucha, akikimbia huko anakimbizana na watu, wanaingia paka kwa mitaro, wanavunjika, wanadungwa na miiba, wengine wanang'atwa na nyoka. Mtoto wa mtu unamtesa kwa nini? Huyu ni mtoto wa mtu, ni mume wa mtu, ni mke wa mtu,
Anataka mapumziko.
ni baba wa mtu, anataka pia yeye apumzike. Tukae kwa amani. Jirani yako akikukosea ama akiwa adui yako, unastahili kufanya aje? Warumi 12 aya yake ya 19, soma msomo.
19.
Inasema
Maneno yafuatayo. Wapenzi,
wapenzi wakaji wa NDAVAYA, Mungu anasema usijilipizie kisasi,
msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, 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 kisasi ni juu yangu mimi,
Ehe, ati imevaa nini? Ati imevaa nini? Aje ni kwa hivyo kisasi ni juu ya nani?
juu yangu mimi nitalipa, asema Bwana.
Ehe, soma. Mungu ndiye anasema, soma.
Amina. Inasema, lakini
Sasa sikia mkaaji wa NDAVAYA, lakini
adui yako akiwa na njaa
adui yako unajua kweli ni adui yako na unaona ako na njaa, mpige.
mulishe.
Oh, si ati umpige hapo mpeleke kwa chifu ama kwa askari. Hapana, mpe chakula. Soma.
Wewe mulishe.
Ehe,
Akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia mkaa ya moto kichwani pake.
akiwa na kiu mpe maji anywe. Unavyofanya hivyo, unapofanya hivyo unampalia makaa ya moto kichwani mwake. Ataangalia na agairi na aseme kwa kweli huyu mtu mimi namkosea bure, wacha niende nipatane naye.
21 msomi, usishindwe na ubaya,
Soma msomi. Mungu anasema mkaji wa NDAVAYA, usishindwe na ubaya,
bali uishinde ubaya kwa wema.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usishindwe na ubaya. Wewe fanya ile kazi ambayo Mungu amekupatia.
Kabisa.
Mungu ni mwaminifu.
Amina.
Niliwahi sikia mtu mmoja wimbo fulani, niliingia kwa gari mwalimu wangu.
Ndio.
Nikasikia wimbo nikashangaa, inasema ombea adui yako aishi siku nyingi ili unapobarikiwa ajionee na macho.
Aishi siku nyingi ajionee kwa macho kabla hajaonja.
Sina shida na mwimbaji, lakini niko na shida na ujumbe ambao uko katika wimbo. Ujumbe ambao uko katika huo wimbo hauambatani na Biblia kabisa.
Kabisa. Naam.
Maana Mungu anasema adui yako akiwa na njaa fanya nini?
Mlishe
Si ati umwombee aishi siku nyingi.
ama upeleke polisi.
Ndio ukikula chakula kwa anaangalia na macho anasema hiyo, unaona leo amekula, unaona leo amefanya.
Hapana.
Hiyo achana na hiyo, hiyo sio yako. Kisasi ni juu ya Bwana. Mungu mwenyewe atalipa. Bwana awabariki sana.
Amen.
Swali la mwisho liko hapa, maswali mawili ya mwisho.
Naam.
Leo naona tunamaliza na maswali tu mwalimu wangu.
Kabisa.
Inasema huyu anasema kwanza, anaanza kwa kushangaa. Anasema mimi nashangaa sana. Pengine sielewi, nasoma vile ameandika.
Kabisa.
Naomba kujua Yesu aliponya watu bure.
Ndio.
Sikia mahali wanaelekea. Yesu aliponya watu bure. Kuna manabii wanaomba pesa tena nyingi ili waombee mtu. Hapo inakuwa ni utapeli. Yesu aliponya watu bure. Mwalimu wangu.
Majangili wa kidini.
18 kitabu cha Mathayo.
18.
18 kitabu cha Mathayo.
18 kitabu ni cha Mathayo.
Unaambiwa ukitaka magonjwa yako yakuponyoke yaende mbali, ukitaka mapepo yaende, ukitaka mapepo yasambaratike, panda mbegu, Jiunganishe na madhabahu. Wanakosa kukuambia ati wananunua, wanataka ununue. Sasa wakikwambia ati jiunganishe na madhabahu, wewe unaona kwamba amesema kitu kizuri.
Yeah.
Jiunganishe na madhabahu na mbegu ya shilingi 1,000. Kiongozi mmoja wa serikali akasema mbegu zinapelekwa Kenya Cereals Board, sio makanisani.
Yep. Watu wanunua wapande shambani.
Wapande wapate chakula
kabisa.
Na kulingana na Biblia mbegu ni neno la Mungu.
Ndio.
Mbegu si pesa. Mbegu si pesa. Yesu anasemaje?
Anasema Pozeni wagonjwa.
18. Yesu anasema pozeni wagonjwa,
fufueni wafu.
Sawa.
Takaseni wenye ukoma.
Soma.
Toeni pepo.
Yesu anasema toeni pepo.
Mmepata bure.
Oh, si ati mmenunua.
Hapana.
Ati Yesu anasema mmefanya nini?
Mmepata bure.
Mmepata bure.
Toeni bure.
Sasa wao, mwalimu wangu, wamepata bure lakini wanatoa kwa pesa. Wamempinga Yesu. Ndio sababu unaona wanaitwa umewaita nani?
Majangili wa kidini.
Wanadanganya watu, wanapotosha watu. Wale ni wakora, wakora. Ndio sababu Mungu anatushauri. Yohana wa kwanza 4:1. Sikiliza maneno ya Mungu. Anatushauri aje? Sio kila mtu ametokea kwa TV saa hii. Bora ametaja the Bible says, Yesu anasema, unaanza kufuata ni mtu wa Mungu. Hapana, ni mkora huyo, muangalie vizuri kwanza. Wanafaa wakamatwe huko ndani Ndio unaona rais wetu, sio rais niseme ati sijui ni gani.
kabisa.
Wamesema wanataka kuweka mswada bungeni.
Naam.
Wa kuangalia kwamba wana regulate makanisa. Woi, wakora wote ndio wametangulia kwenda kwa TV.
Wamepiga nduru.
Wakora wote ndio wametangulia kwenda kwa TV. Tunaomba rais, wewe ni Mkristo na tunajua ni Mkristo. Hurumia makanisa, hurumia. Hao ni wakora, ni wakora.
Wanatetea ukora wao.
Maana kama ufanyi ukora, mbona unalia?
Kabisa.
Nilikuwa na askari rafiki yangu, mwalimu wangu.
Naam.
Rafiki yangu tu akaniambia, unajua mwizi mwenyewe ndio hujishika. Mwizi. Maana hata askari atakuja kuangalia kwa macho. Habari brother, habari yako. Ukianza kwa mzuri mzee, ajua huyu jamaa, wewe na nini njoo hapa? Utakamatwa hapa. Ukiangalia uko na bangi, uko na
Askari anajua kushuka.
Anakurushia salamu tu. Na ndio sababu unaona askari nimewaambia ni wanadamu. Na hawana ubaya na mtu yeyote.
Kabisa.
Ndio sababu askari hata kupita mpaka akusalimie.
Yep.
Ama mimi ndio huwa naona peke yangu.
Ni ukweli kabisa mwalimu.
Hakuna askari atakupita, hakuna. Lazima atakusalimia. Lakini kwa salamu ile utakayomjibu, maana kazi yake inaingilia hapo. Ndio atajua jamaa kuna kitu ako nayo. Habari brother. Ukishaanza kupeleka macho hivi. Okay, unajua kuna watu naturally mwalimu wangu.
Naam.
Kuna watu naturally hapendi kuangaliana na mtu kwa macho.
Kabisa.
Mtu ni natural hivyo. Askari akiangalia atajua huyu ako tu mambo yake. Lakini kuna yule kujifanya. Unaona anaanza kuangalia hapa, basi hapa kuna shida. Anakimbizana na wewe, unakamata na utapatikana makosa. Ndio sababu unaona wakati huo mswada umewekwa hivyo. Na unajua hujaanza kukua discussed, imekuwa proposed. Wakora wote wa kiroho wameingia kwa TV. Tunaomba kanisa lisiangaliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Yesu alifanya, wanaliingia, wanaweka uongo, ndio wahurumiwe. Hapana. Unafaa kuangaliwa Ndio sababu unaona hapa sisi hakuna siku tutakuomba sadaka yako hapa.
kabisa.
Hapana, hakuna siku Wewe sadaka ile tutakuitisha ni moja: masikio, kalamu na kitabu peke yake.
kabisa.
Ati kutuitishe pesa, ati unaingia paka kwa manyumba, kwa maduka ya watu, bariki kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu gani? Mpaka kwa hoteli, mpaka kwa bar, mpaka wapi tena una msomaji unasoma wapi?
Niko hapa nne waraka wa Yohana.
Hebu geuza kwanza. Enda Kumbukumbu la Torati 12:13. Kwa hiyo niangalie kama ni ile andiko. Kumbukumbu la Torati 12:13. Mungu anakukataza mpendwa mkaji wa NDAVAYA, usitoe sadaka zako hivi hivi tu, kila mahali unapopaona unatoa. 12:13. Barikiwa sana. Soma hiyo andiko mwalimu wangu.
Kuna maneno yafuatayo.
Ndio sababu unaona matapeli wa kiroho wamejaa duniani na wahubiri watu wajue njia ya wokovu. Kazi yao ni kuwahadaa na kuwapotosha kwa pesa. Panda mbegu, panda mbegu. Mmoja akaenda akachukua vifungu, zinaitwa vifunguo.
Naam.
Hizo funguo za kufungua nyumba hizi, kufungua kufuli. Akaenda akatengeneza ni funguo. Kufuli ni gani?
Samahani, mimi ni wa kutoka Western, sijui Kiswahili vizuri.
Yeah.
Kufuli ni gani na kufungua ni gani?
Kifunguo na kifuli.
Kuna hii ya sasa
Ya kuingiza ndani ni kifunguo.
Ndio kifunguo.
Naam.
Ile kubwa ndio kifuli. Haya, hiyo kifunguo. Alienda akatengeneza kifunguo pick up mzima. Pick up funguo. Tena tule tudogo. Sijui twa 30 bob tunatoshana hivi mwalimu wangu. Pick up mzima tufunguo tunatoshana hivi. Akaja akaambia watu, nimepatiwa upako na Mungu kwamba ukifungua, ukinunua ifunguo utabarikiwa, watoto wako watasoma, yani utaendesha magari, utakuwa, yani utaonekana mtu wa kuonekana, utasifiwa kila mahali. Lakini kila funguo Mungu amenionyesha commitment fee ya kujiunganisha na madhabahu ni sadaka ya 2,000. Funguo pick up mzima mtumishi.
Naam.
Tunatoshana hivi. Hiyo ni funguo ngapi?
Nyingi sana.
Kwa 2,000 mbili.
Ashakuwa tajiri tayari.
Yaani jamaa amekuja kwa kanisa, alikuja na pikipiki boda boda. Kesho yake anaendesha Prado TX. Nenda nayo.
Wajinga ndio waliwao.
Ndio wanaliwa. Soma andiko usikie.
Inasema hiyo ni kutoka Kumbukumbu la Torati 12 aya 13.
Inasema wakaaji wa Ndavaya, Mungu anasema jihadhari.
jihadhari Jihadhari. Usitoe sadaka zako.
Usitoe sadaka zako
za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo.
Yaani kila mahali, iwe kwa gari unadanganywa, tibariki kazi ya Mungu na unaenda Kinango. Kazi ya Mungu gani? Hii ni gari bwana. Hakuna kazi ya Mungu iko hapo, hii ni gari, watu wanaenda kazi.
Anasema kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu gani? Wewe ni abiria kama mimi.
Na ni matatu.
Aya, ndio unaona magari mengine kama Tahmidi ukienda Mombasa mwalimu wangu.
Naam.
Wameandika hapo no hawking and hiyo ingine ni gani?
Ay, ay, ay.
No hawking and preaching.
Hakuna
maana wanajua hao wanaokuja hapa tukuhubiri ni matapeli, wameandika hapo.
Mikora.
No hawking and preaching. Kwa hivyo hawa ni watu ambao wanatafuta pesa tu kwa muuliza swali ambao ameuliza.
Naam.
Swali la pili.
Labda tu hiyo aya yako ulikuwa umuongeze.
Soma mwalimu wangu Yohana wa kwanza.
Wa 4. Anasema, wapenzi, msiamini kila roho.
wapenzi, Aya, sikia, ati usiamini kila roho mkaaji wa Ndavaya. Kwanza,
bali sijaribuni hizo roho.
Kitu cha kufanya kwanza ni kujaribu hizo roho.
Naam. Kwamba zimetokana na Mungu.
Wewe usifuate tu roho, unaambia watu tunatoa mapepo, tutakusomea kisomo hiki. Mapepo yaende wapi? Yaende wapi? Sijui tutakupaka mafuta, mapepo yaende wapi? Sijui ulikuwa unaona kitambo mwalimu wangu.
Naam.
Unaambia sijui ya mafuta ukipaka hapa juu hakuna pepo itaingia, mafuta ya nguruwe. Hatukipaka kwa nyumba hakuna pepo anaweza ingia kwa hiyo nyumba, hakuna uchawi itaingia kwa hiyo nyumba. Uongo. Mapepo na nguruwe zinaingia na wapi na wapi?
Wanapendana, si waliingia ndani wakakimbizana kwa maji.